Tumwa na mtoto kuongozana naye. Ndio narudi nyumbani. Wewe malaya mbwa, umeona utoke hapa mwenyewe kwenda kufuata, si ndio? Sasa nisikilize. Sitaki kutoa kwato zako hizi kwenda kwa huyo mwanamume hata siku moja. Sijui umenielewa vizuri. Unamlilia nani? Unanililia mimi? Tena futa machozi yako nisije nikakuumiza. Mbavu mmoja ndani.
Odi.
Karibu.
Ya saizi.
Salama. Kwema?
Kwema. Sijui John nimemkuta.
Hapana, hayupo.
Atakuwa ameelekea wapi?
Hapana, sijui. Vipi, kwema lakini? Kaka.
Naam.
Kuna mgeni wako. Sijui ndo wifi.
Ya, huyu ndo wifi yako. Karibu sana.
Wow.
Asante.
Karibu sana wifi yangu.
Asante.
Jua tuongee pembeni.
Mungu asante sana. Huyu kiumbe ananiletea wifi.
Moyo wangu sio wa kuchezewa, na wala huu mwili wangu sio wa burudani.
Kwa nini?
Ni nani aliyekutuma uje ujue mwili wangu alafu unihukumu kwa madhaifu yangu? Ujue kama huo ni udhalilishaji?
Ni kweli kabisa. Siwezi kuoa mwanamke aliyezalishwa. Sasa wako tutakuwa wangapi?
Mbona umekaa tena hapa?
Hivi kulikuwa na maana gani kuniambia nije nyumbani kwenu halafu wewe haupo? Mimi nafika pale nakutana na dada yako. Ndio picha gani sasa ile mnanionyesha?
Samehe bana. Alafu pia mimi nilijua dadangu atawahi kutoka. Ndio maana mimi nilikwambia uje nyumbani. Samehe bana. Cha kwanza kabisa mimi sikujua kama utakuja. Nikajua unanidanganya.
Kwa sababu mimi muongo muongo sana, si ndio?
Hapana, sijasema hivyo. Mimi nikafikiri ni hivi, kumbe ni kweli. Lakini siku nyingine mimi nitakuita, utakuja tena pale nyumbani.
Kwa mimi kujiandaa kote kule kazi bure.
Vipi sasa hivi? Hamna. Tufanye tu siku nyingine. Alafu umeziona hizi nywele zako hizi, inabidi ubadilishe. Ungezifunga hata huko nyuma huko au ziachie. Umeona? Muda wote unazo hizo kichwani hizi zitamaliza hata mwezi.
Nibadilishe bila hela.
Kwani hela yenyewe shilingi ngapi? Fumue hizi. Ujaribu hata kuziachia achia kidogo.
40,000.
Nisaidie sasa, maana kama umekaa tu hapo. Unataka hata kuzishukuru ndani hapo mwenyewe ndio umefunga hivi. Angalia hapo sababu unaonaje? Mnyamwezi.
Priska mwanangu,
Abe mama.
nimekuita hapa kwa jambo moja tu, na jambo lenyewe kuhusu ile barua. Ile barua mimi sijaipeleka. Najua utanishangaa, ila kumbuka mimi ndo wa kwanza kuliona jua, na mimi ndo nimekulea wewe mpaka umekuwa. Najua mabaya, najua mazuri. Kwa hiyo sitaki kabisa kukuingiza kwenye mdomo wa nyoka. Yule mwanamume ni nyoka kwako. Kwa hapa nilipo, wanawake ninaowajua kwake ni hao wawili, ambao mmoja wapo ndo anataka kumuoa kwa sasa na si wewe. Nadhani utanielewa
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Maana wewe ndio kila kitu kwangu. Hauwezi ukakubali mimi niende sehemu ambapo hapafai.
mwanangu. Najua unaumia, lakini hichi ninachokwambia naomba ukiamini. Hebu tulia mwanangu, utakuja kumpata mwanamume sahihi na atakufaa katika maisha yako na si yule.
Najua unanipenda na mimi nakupenda tena sana tu, ila kwa sasa siwezi kuwa kwenye mahusiano na wewe kwa sababu mimi sina nguvu za kiume.